Maafisa wa gazeti maarufu la Red Pepper nchini Uganda wamefikishwa mahakamani ikiwa ni wiki moja tangu gazeti hilo lilipofungwa na serikali kwa tuhuma za kuhatarisha usalama wa taifa baada ya kuchapisha taarifa zinazodai kuwa Rais Museveni alikuwa akipanga njama za kupindua serikali ya Rais Kagame wa Rwanda. Hii sio mara ya kwanza kwa gazeti hilo kufungiwa kwa kuchapisha taarifa zenye utata. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu, Kasim Kaira, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakurugenzi wa jarida la Red Pepper wakifikishwa mahakamani katikati ya mvua nyingi. Wanarudi mahakamani kuendelea na kesi yao, ila pia fursa ya kuomba kuachiliwa kwa dhamana tena baada ya kukataliwa wiki iliyopita.
Published in the Red Pepper news publication stories wherein Lieutenant General Henry
Jumatano tarehe 28, polisi walizingira ofisi za jarida la Red Pepper na kuwakamata wakurugenzi wake watano na wahariri wawili. Tuhuma za mwanzo zilikuwa za uhaini, tuhuma kubwa sana, lakini baadaye zikashushwa, kuchapisha taarifa zinazoweza kuhatarisha usalama wa taifa, kashfa zinazonuia kushusha hadhi ya Rais Museveni, waziri wa usalama wa taifa Jenerali Henry Tumukunde na mdogo wake Rais Museveni Jenerali Caleb Akandwanaho maarufu kama Salim Saleh.
Their November 20th, 2017 edition titled Museveni Plotting to Overthrow Kagame, Rwanda.
Kufuatia chapisho lao la Novemba 20 wanakuandika njama za Museveni kumpindua Kagame, polisi ilianza kufanya upelelezi katika shutuma hizi zenye uwezo wa kuwa na athari kubwa kwa usalama wa taifa na usalama wa eneo hili.
Uganda Police Force yesterday initiated investigations into the serious statements and insinuations in that story that have grave implications on national and regional security and stability.
Kesi hii tayari imezusha utata, baadhi ya watu hasa wanaotetea haki za binadamu wakisema hatua hii inakiuka haki za washtakiwa hasa kwa kukataliwa kuachiliwa kwa dhamana.
There is no law on publication of false news as per the judgment by Justice Mulenga.
Hatuna sheria yoyote inayokataza kuchapisha habari zisizo za ukweli, na kwa hivyo hii ni kesi ya kisiasa kujaribu kuzima moto ulioanzishwa na jarida hili kwa kutumia kisingizio kunyamazisha vyombo vya habari.
So anything beyond the usual, you know this is a political gimmick, trying to use an excuse to crack down the media.
Pilipili inayorungwa na jarida hii inawasha kabisa, hasa kwa wale walio ndani ya ndoa, kwani ndoa kadhaa zimevunjika baada ya Red Pepper kuchapisha picha zao wakiwa na wapenzi wa kando. Gazeti hili pia limejipatia sifa ya kutoogopa yoyote kwa kuandika vichwa vya habari vyenye kuvutia sana, hata taarifa yenyewe isipokuwa na maelezo zaidi. Waandishi wake wameshutumiwa pia kuwasaliti baadhi ya watu katika habari wanazochapisha, ila licha ya hayo yote bado watu wengi watakwambia wanataka jarida liendelee kuwepo kama njia ya uhuru wa kusema na kuandika. Kesi yenyewe inaendelea huku watu kadhaa wakisema kama serikali isingekuwa na cha kuficha, kwa nini ikimbilie mahakamani? Mjini kote ikhtilafu za mawazo kuhusu swala hili na gazeti lenyewe zinajitokeza. Huyu ananiambia alikuwa akilisoma kisirisiri kutokana na picha za wanawake zilizomo ndani na hivyo amelikosa. Huyu naye anakiri amekuwa akilisoma hasa na vile haliogopi kugusa mada zenye utata na hatarishi mara nyingine. Hii imeliweka matatani hasa na viongozi na kushtakiwa kisha kulipishwa faini kubwa, ya mwisho ikiwa dhidi ya spika wa bunge Bi Rebecca Kadaga. Hawa ni wauza magazeti na wanasema faida yao kubwa imechujwa kufuatia kufungwa kwa Red Pepper. Huyu akiongeza mabosi wengi walikuwa wakinunua magazeti angalau mawili na kuomba Red Pepper iwekwe kwenye kurasa za ndani. Sasa uuzaji umeathirika kiasi.
Ababadde bakolayo bonna bonna kati bali awo tebalina mirimu.
Tebalina mirimu ya ojja kuwetera wano wewaja.
Kati.
Niko na mwendesha bodaboda hapa ananiambia kwamba kufungwa kwa Red Pepper sasa kutaathiri watu kwa sababu wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi pale watakosa ajira, lakini pia anasema kwamba ilikuwa na siri kwamba ilikuwa na nguvu za kuweza kutoa ama kuzungumzia maneno ambayo wengi walikuwa wanaogopa kuzungumzia. Basi ni gazeti ambalo kwa kweli linagawa mawazo ya watu na fikra za watu kutokana na nini kilichokuwa kinaandikwa. Kwa wale walioathirika kutokana na maandishi yao, labda sasa watasikia raha, lakini kwa wengine labda wamepata ama wamekosa fursa kubwa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.